Shalom, shalom watu wa Mungu, ninawasalimu nyinyi wote. Ninatumaini ya kwamba mko salama. Na kwa majina mimi ninaitwa Blandine na ni memba wa grupu ya Mlango wa Kweli na Uzima. So tutaenda kuongelea kuhusu kumshukuru Mungu, ama topic yetu ya leo ni kuhusu kumshukuru Mungu. Tutasoma kitabu cha Zaburi 136 ama 136. Tunasoma mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. 2. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Neno letu linasema kwamba tumshukuru Mungu kwa maana ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Pia inasema tumshukuru Mungu wa miungu. That means hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Yeye ndio Mungu ambaye sisi wanadamu inabidi tumuabudu. Yaani kila siku, kila saa inabidi tumuabudu yeye, tumuimbie Mungu. Kamata muda unamwimbia Mungu, unasema Mungu asante. Asante kwa yote unanitendea. Ikiwa hata vizuri unacheza, unamchezea Mungu, yote kwa utukufu wa Mungu. So tutaenda tena kusoma tena hiyo hiyo Zaburi 146 inasema hivi: Haleluya, e nafsi yangu msifu Bwana. 2 inasema nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Neno la Mungu liko wazi, inasema nitamsifu Bwana ikiwa ningali hai, nitamsifu Bwana, nitamwimbia. Inamaanisha na kumwimbia Mungu nayo inahitajika. Mpatie sifa na maabudu, kwa maana yeye ndio anastahili. Pia tukishasoma tena hiyo hiyo Zaburi 150 chapter yake ya mwisho, Zaburi chapter yake ya mwisho mstari wa mwisho wa 6 inasema hivi: kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Amen. Yaani tunasema kila mwenye pumzi. That means kama wewe uko na pumzi, kama wewe uko na uhai, ni lazima, yaani inahitajika wewe kumshukuru Mungu. Kwa sababu tukishaangalia vizuri, wafu hawawezi wakamshukuru Mungu. Mtu akishafariki yake yote yanaisha. Lakini ikiwa uko na ile pumuzi, ikiwa uko na ile nguvu ya kusema Mungu asante, hii kuongea tu, unaambia Mungu asante, kwa maana Mungu ni mkubwa ndani ya maisha yetu. Tukishangalia mahali tunatoka ni mbali. Naona. So ni mzuri sana sisi tuwe tunamshukuru Mungu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi kuna mambo gani aende katika maisha yako, lakini usisahau Mungu wako. Mshukuru Mungu katika hali yote. Muimbie Mungu. Ikala chini muimbie Mungu kwa sababu yeye ndiyo anastahili. Ndugu yangu, bila Mungu katika hii maisha sijui. Yaani bila Mungu sijui. So inabidi tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Tuwe watu wa kujisogeza mbele za Mungu. Kila siku wakati unaamka, sema Mungu asante. Kila wakati unaenda huku, unaenda huku, sema Mungu asante. Kwa maana ni kibali, ni kibali ambayo Mungu amekupa. Sio aseni kwa nguvu zako. Ingawa watu wengi wanakuwa wanakamata kirahisi ya kwamba mimi kuwa hai siku ya leo, maana hakuna Mungu. Lakini ndugu yangu nakuhakikishia kwamba ni Mungu ndio anatulindaga. Mungu ndio anatulinda. Ukiangalia tunaenda katika mabarabara, tunaenda huku, tunaenda huku, Mungu anatulinda. Na ndio neno hili nitaka nichangie siku ya leo. Mungu atusaidie na atuvike nguvu, tuwe watu wa kumshukuru, tuwe watu wa kusema asante kila siku na kila saa. Na neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.